Sana na akawadhihaki Wayahudi. Tutafanya ile tunaita exegesis. Exegesis ni kwenda verse kwa verse, ya kwamba wakati huu tukisoma from chapter 1, Nehemiah amepewa kazi na Mungu, na kazi ambayo mzigo anaowekwa ni wa kujenga ukuta wa Yerusalemu. Na kila mmoja wetu tuna majukumu tumepewa na Bwana. Kuna mambo Mungu angetaka tujenge. Mungu alitupatia maisha tuyajenge. Kuna watu wamepea familia tuzijenge. Kuna watu wako na biashara tujenge. Kazi zetu tuzijenge. Akaweka huduma tofauti ndani yetu tujenge. Kila mmoja akatuleta kanisani tujenge. We are all supposed to be building. Hata nchi ya Kenya tukaitwa tujenge. Shida inakuja wakati mwingine, badala ya kuona kazi tunayofanya tunajiuliza nani atafanya. Na one president wa America akasema, do not ask what America can do for you, but rather ask what you can do for America. Na wakati mwingi tunafikiria ni mwingine afanye, lakini ni sisi Mungu anataka tufanye. Haleluya. Niangalilie jirani, mwambie uko na jukumu. Lakini jukumu hii linazo changamoto zake. Wakati ambapo jukumu liliwekwa kwa Nehemiah, mambo kadhaa yakatendeka. Asubuhi tulisoma chapter 2 vile Sanbalati na Tobia na yule Mwarabu sijui anaitwa Geshem Mwarabu walianza kuinuka, na tunaenda hivyo mpaka tunafika 4 hapa, na tunaambiwa ya kwamba Sanbalati aliposikia tunajenga akaghadhabika, akawa na uchungu na akadhihaki Wayahudi. Nataka tushike hivi, shetani ni adui wa kila mmoja wetu na wakazi zetu. Na wakati shetani anasikia tunajenga, wakati shetani anaona tukiendelea, wakati shetani anaona kuna ongezeko kwa maisha, wakati shetani anaona like we are progressing, anakaa Sanbalati, anaghadhabika, anakuwa na uchungu na anadhihaki. Mambo ambayo hutendeka every time we want to build, every time we are progressing, every time we are going to another level, hakukosagi hawa watu who become furious, they become enraged and they ridicule us. Na kama tutakamilisha kazi ambayo Mungu alituitia, lazima tujue tutapitia dhihaka, kuna watu watapata uchungu na kuna watu wanaghadhabika. Lakini leo tunaungana hapa kuambiana, waghadhabike, wapate uchungu, watudhihaki, lazima tuendelee na kazi ya Bwana. Nasema lazima tuendelee na kazi ya Bwana. Mpe mtu high five, mwambie don't give up as you continue. Ah, hallelujah. Aghadhabike, akasirike, apate uchungu, tutaendelea na kazi ya wokovu. Kana hiya na nibe. Aniguzie jirani, mwambie tutafanyia wokovu wetu kazi. Aghadhabike, akasirike, apate uchungu, tutaendelea kuabudu Jehova. Shetani apende asi. Praise the living God. Verse number 2. So point ya kwanza ni hiyo, ujue every time you set yourself to do good thing, there will be opposition. Verse number 2. Yes, verse number 2. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya Samaria akasema, Wayahudi hawa wanyonge watafanyaje? Je, watajitengenezea boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? What are these people Jews doing? I want to remind somebody that the enemy may think you are feeble. The enemy may think hauna nguvu. Lakini nimekuja kukukumbusha leo, as long as uko na Mungu, wewe ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu. Haijalishi vile unaonekana, there is a power within you that is greater than what the enemy may think. Can I hear an amen? Si encourage mtu kando yako, mwambie there is a strength within you. Hallelujah. Kuna nguvu iliyo ndani. The Bible says according to the power that works in us. Hallelujah. There is a power that works in you. People may think about the power that works out of you, but there is a power In you. Can I hear an amen? Nipatishie mtu high five, mwambie there is a power in you. Oh, praise the living God. There is a power in. Oh, hallelujah. Acts chapter 1 verse 8. And you will receive power when the Holy Spirit has come upon you. There is something you receive when you have God with you, and that thing is power. Hallelujah. So I want to assure everybody here, haijalishi Sanbalati wanasemaje, lakini kuna nguvu ndani yako. Si mtu aseme amen. High five watu wawili, waambie kuna nguvu ndani yako. Labda ukiniangalia nje naweza onekana kama sina, lakini kunayo yenye iko ndani yako. Haleluya. Let nobody despise you. Hivyo ndivyo Paulo aliambia Timotheo, let nobody despise you because there is a power that works in you. Haleluya. Akasema Wayahudi hawa wanyonge, akaona wanyonge watatengeneza, watafanya ama watatoa dhabihu, enda 3. Akawa anawadhihaki 3. Inasema basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta huo wa mawe. Yaani dhihaka ikaingia, wakaanza ku ridicule because they thought these people are powerless. Wakaona ni kama hawa watu hawana uwezo. And I want to remind somebody ya kwamba there are many times the enemy wants you to stop doing what you are doing. Kuna wakati mwingi shetani angetaka kile unafanyaga uache, na kile anafanya, he wants to discourage you. This is the spirit yenye inarushiwa Wakristo wengi, the spirit of discouragement. But we stand here today declaring we are rising above discouragement in the name of Jesus. Hatutakuwa discouraged because we know the one who is in us. Oh, hallelujah. Kuna mtu alipeana story na kwamba wakati mmoja shetani alikuwa na auction vitu zake, alikuwa anaziuza, na alipokuwa anauza akatoa vitu zote anauza, akauza woga. Hii woga nani atanunua? Si wengi tunanunuaga woga. Anakuja anauza madharau, watu wanauziwa madharau, anauza mambo nyingi, mambo nyingi akauza. Lakini kuna kimoja aliweka pale, na akaulizwa hiyo yenye hauzi haraka ni nini? Kasema hiyo inaitwa discouragement. Na akaambia mwenye alikuwa anamuuliza, hizi zingine nauza haraka, kile ndicho kiko na pesa nyingi, dhamana nyingi, sababu kile ndicho kinamaliza Wakristo. Akasema Mkristo above fear, akienda above vitu, hata dhambi zote zenye Wakristo zinawaangusha. Akasema kile cha mwisho kinamalizaga Wakristo ni discouragement. Kwa hivyo when I want to finish even the strongest man or woman, I will just bring discouragement. Na hivi ndivyo Nehemiah anajaribu kufanyiwa na Tobia Mwamoni. Lakini leo tunatangaza ya kwamba kina Tobia, kina Sanbalati wajue we are not gonna get discouraged because our encourager is together with us. Oh, hallelujah. When David ametoka kwa Amaleki, amewapiga vita sana, alafu anarudi kule nyumbani kwao Ziklag, pahali alikuwa ameacha bibi zake na watoto na mali yake. The Bible says aliporudi alipata kuna watu wamechoma nyumba zao, wakateka nyara watoto na bibi, na wakabeba vitu vyote vyao. Na wakati ambapo alienda na alikuwa na wanaume 600. Wanaume 600 wakakaa wakaangalia Daudi. And the Bible says wakamwambia, wewe David ndio ulituambia tuende vita, na tulipoenda vita tukirudi tukapata vitu vyetu zimeenda, mabibi na watoto wameenda. Wakaambiana tuinue mawe, let us stone David. The Bible says the men were discouraged to a point they cried until they had no more tears. Walilia wakakosa machozi, wakafika mwisho wakaona we cannot make it. And the Bible says at that time, before David got discouraged, akakumbuka jambo moja, they are discouraged, but as for me, I cannot be discouraged. And the Bible says David encouraged himself in the Lord.
I pray this afternoon in Jesus' name. May you encourage yourself in the Lord. May there be an encouragement over your life. Sijui kile ambacho unapitia, but I pray for encouragement in the name of Jesus Christ. Where you may be discouraged and you are feeling like, I don't know how I'm going to move on in life, I pray in the name of Jesus. May Jehovah encourage you. May Jehovah lift you up in Jesus' name. Geukia mtu tu mwambie be encouraged. Ageukia mtu tu mwambie be encouraged. They were discouraged. Verse number 4. After the discouragement, Nehemiah akajua, for you to overcome discouragement, you have to pray. David, to overcome discouragement, he had to pray. Nehemiah, to overcome discouragement, he had to pray. And the Bible says, na alafu Nehemiah akaomba. Akasema, sikia ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, uwarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Leo tunatangaza chochote kinajaribu kuinuka juu ya maisha yetu, neema ya Jehova imetushukia ili apambane nayo katika jina la Yesu. Kina Sanbalati, kina Tobia, kina Waamoni, may the Lord deal with them in the name of Jesus. Hallelujah. Nehemiah knew to overcome discouragement, I should pray. Angalia jirani mwambie pray. Angalia mtu vizuri mwambie omba. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kijana omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Na mama omba,
Sema kushare. Watu wanaenda wakiingia live.
aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Kushare, kushare, kushare.
Mzee omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Haleluya. Verse number 5, twende kwa haraka ndio nipeane points chache. Wala usisitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha. Sita ya hao wanaojenga. Nataka kuambia mtu ya kwamba every time you are busy doing the work of God, the work of God, Jehovah will fight for you. I say Jehovah will fight for you. Jehovah atakupigania mradi tu unafanya mapenzi yake. As long as you stand in faith, may the Lord fight for you. May the Lord fight for you. Basi wakajenga, wakaunganisha kiasi cha nusu kimo, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Point number 1 katika yale mambo ya muhimu leo, tuwe na moyo wa kufanya kazi. Haleluya. Angalia jirani mwambie kuwa na moyo wa kufanya kazi. Kuwa na moyo wa kufanya. Ensure that you are diligent in serving God. If you want to make it in life, have diligence in the work of God. Hallelujah. Chukue mtu high five mwambie kuwa na moyo wa kufanya kazi. Sasa sijui, unajua kuna wengine wako na moyo, sijui hao wengine wako na nini, ni maini ya kufanya kazi, lakini tuwe na moyo wa kufanya, ya kwamba we have a heart to do the work of God. And today I pray in the name of Jesus, Jehovah akupatie moyo wa kumfanyia kazi katika jina la Yesu, moyo wa kutenda mema katika jina la Haleluya. Kuna ile wimbo Chemu anapendaga kuimba. Chemu ni hawa wenye nimesema homa imewakalia, lakini leo katika jina la Yesu tunatangaza in Jesus name, yeyote ambaye amekamatwa na homa na flu na ugonjwa wa aina yote, inua mkono katika jina la Yesu. Tunatuma neno mahali waliko kama Hope Revival Center na kama watu wa Mungu, tunatangaza uponyaji in the name of Jesus over every sick Amen. Haleluya. Moyo wa kufanya kazi ya Mungu, fanya kwa moyo. Kazi ya Mungu fanya kwa moyo, bila na kupembelezwa jamaa. Kazi ya Mungu tufanye kwa bila kusukumwa na kubembelezwa. Haleluya. Niangalilie jirani, mwambie fanya kwa moyo. Fanya kwa moyo, usisukumwe ama usibembele. Oh, haleluya. Unajua kama wewe ni hafifu, sijui kama umewahi kwenda kusukuma gari ya mtu imekwama, alafu kasikia wakiwaambia na msisukumie hapo, msiguze pande hiyo, inaweza pondeka. Umewahi enda kakali uende tu kusukuma, usikie wewe, lakini usisukume hapo, ama msukume alafu muone imebaki na kidenti, muulizanange ni nini? Juu ukimwinuka jamaa iko na nguvu, unajua vile inakwama, inakuja kuinua hivi. So akichomoka pale alikuwa anasukuma nayo mgongo inabaki hapo. Wakati ambapo tunakubali kusukumwa kwa kazi ya Mungu, kuna uwezekano tubaki na majeraha. Wacha tufanye kazi kwa moyo bila kushurutishwa, bila kusukumwa katika jina la Yesu. Don't wait until you are pushed. Can you serve God? Have a heart for serving God. Hallelujah. Baada ya Nehemia kuomba, baada ya Nehemia kwenda mbele za Bwana na kurise above discouragement, akaambia watu tufanye kwa moyo chochote, whatever your heart finds to do, do it to the glory of God and do it with all your strength. Hallelujah. Kama umeajiriwa, fanya kwa moyo. Hallelujah. Asi uniangalilie jirani, mwambie kwa moyo. Nikisema unamwambia kwa moyo. Kama ni kazi, kwa biashara, katika familia, katika kulea, kufanyia Mungu kazi, katika kutoa, mambo yote tufanye kwa, kama kila mmoja angefanya kwa moyo, dunia ingekuwa nzuri. Ni kama umewahi ofisi, unapata wale ambao wako hawafanyi kwa moyo. Jana nilituma Nancy pahali, na nilipomtuma alipoenda kaniambia, hapo ulinituma singenunua hapo, kwa sababu ni kweli ni mahali pakubwa panakaa serious, lakini niliingia hapo wafanyikazi wote walikuwa kwa simu. Nimeingia hapo nimesimama, lakini wako kwa simu, wote wako, kwa sababu hawafanyi kwa moyo, wanafanya kwa ajili ya mdosi. So hapo hapo tu nilikuwa nimemtuma, nikafikiria nipigie mtu alikuwa anafanya kazi hapo. Kaniambia mimi nilitoka huko nikafungua kanini kangu pahali fulani. So nikamwambia Nancy, hebu enda huko Biashara Street, panda huko juu hapo. Alipoenda hapo huyo kuchangamka, sababu kazi ni ya hii kuchangamka, lazima angemuuzia kwa sababu anafanya kwa moyo. Sasa niangalilie jirani, mwambie fanya kama ni yako, acha kufanya kama ni ya kuajiriwa. Haleluya. Kile kinafanya sasa hapo mtu atarudi tena, because when we don't do it wholeheartedly, we miss out on the blessings of God. Even when we don't serve God wholeheartedly, we miss out on his blessings. But I pray today in the name of Jesus, Mungu akupatie nguvu za kufanya kwa moyo katika jina la Yesu. Neema ya kufanya kwa moyo katika jina la pea watu wawili high five, waambie tufanye kwa moyo. Verse number 7. Tufanye kwa moyo. Hata Nancy hafanyi kwa moyo juu hajasikia nimesema 7 kwa moyo. Haya. Lakini ikawa Sanbalati, Tobia, Waarabu, Waamoni na Washdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika na wakaghadhabika, enda kwa haraka sasa. Wakafanya shauri wote kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko. Haleluya. Wapendwa, nataka ujue hivi, every time you want to serve God, kuna watu watapanga kukuchafua, kuna watu wanaweza chafua jina, kuna watu watachafua your reputation, lakini simama na ufanye kwa moyo. Can I hear an amen? Ungekuwa umefika verse number 9. 9 inasema, bali sisi tulimwomba Mungu tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapiga. Sikia mpendwa, you don't fight physically. Wakati ambapo unainukiwa, go to the Lord in prayer. Simama katika maombi, haleluya, ili kazi iendelee. Lakini yule wakasema, Nguvu zao wapagazi zimedhoofika, bado kuna vifusi, hatuwezi kujenga. They started feeling like they are overwhelmed. Then 11. Haraka nataka tufike 20. Nao adui wakasema hawatajua wala kuona hadi tutakapokuja kati yao na kuwaua na kukomesha kazi hiyo. Shetani kile angetaka ni kukomesha kile unafanya. That time unasikiaga ni kama nimeisha nguvu. Hiyo time unasikiaga ni kama sitaki kwenda church. Hiyo time unasikiaga ni kama sitaki kwenda kuserve. Hiyo time unasikiaga sitaki kujitolea kwa hii familia. Hiyo time unasikiaga ni kama sitaki hii kazi. Hiyo time unasikia sitaki kwenda kwa biashara. Ni adui anataka uende chini ndio akushambulie. Lakini leo tunatangaza katika jina la Yesu, we are having the grace to move on and to continue. Receive it in Jesus' name. We will not give up. We will not get discouraged, for the Lord our God is together with us. Can I hear an amen? Na achilia neema ya Jehova kuandamana na wewe katika kazi yote. Verse number 13, walikuwa wanataka kuwashambulia, lakini basi nikaweka watu mahali pa chini na juu ya ukuta, kule kulikuwa wazi kwa kadri ya jamaa zao. Nikawaweka waliojihami na panga zao na mikuki yao na pinde zao. Take on the full armor of God. Hallelujah. Take on the full armor of. Angalia mtu mwambie, take on the full armor of God. Hallelujah. Si hiyo ama tunajua take on the full armor. Full armor inakuanga katika Ephesians 6, you take the helmet of salvation. Ukitaka kushinda shetani, put on the helmet of. Angalia jirani mwambie, shikilia wokovu vizuri. Hallelujah. Kama unataka kuendelea na kushinda vita, shikilia wokovu vizuri. Number 2, the breastplate of righteousness. The breastplate of righteousness. Weka hiyo breastplate of righteousness, ya kwamba haki na utauwa iwe ndio ambayo itakusibia. Hallelujah. Number 3, put on the belt of truth. The belt of truth. Unajua kazi ya belt? Kazi ya belt ni kuzuia kile ambacho umeko nacho kisianguke, ama si ndivyo? Wengine kama sisi ni kushikilia kitabi, lakini sana sana inakuwaga ni kuzuia kile ambacho kama ni trouser isifanye nini? Si ni kweli eh? Ukisonga songa sasa ukifika hii level yangu ndio sasa unaweka kushikilia kitabu isiiname. Lakini most of the times ni kusema hiyo belt inakusaidia usionekane uchi, kweli ama si kweli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa nyinyi at least mko hii kizazi, ile kizazi ya kina Mama Domo na Elda wakati huo, kuna wakati ungeona wakitembea, unaona mtu ameendaenda alafu amefanya hiyo, kwa sababu kuna vitu, sababu kajashika kanaweza angu. Mlionanga hizo? Bwana asifiwe Mama Domo. Haleluya. Kwa sababu kuna vile unaweza pata aibu. Angalia jirani mwambie mshipi inaondoa aibu. Kama imeshika inaondoa nini? Inaondoa aibu. Kuna vile ungeendelea, kwa sababu kuna aibu inaweza patikana. Hebu niangalilie jirani mwambie truth. Angalia mtu mwambie truth, ukweli. Si uangalie mtu vizuri, wacha na hiyo, wacha kufikiria hiyo nimesema tumetoka. Angalia mtu, it is the belt of truth. Angalia mtu mwambie ukweli utakuondolea aibu. Wapendwa, watu wengi wanapata aibu kwa sababu hawana ukweli ndani ya, na ndio tunaambiwa put on the belt of truth. Praise the living God. The belt of truth, hiyo ndio itahakikisha hautaona aibu, you will be able to move on. Can I hear an amen? Hauwezi enda kwa haraka kama after every step, after every step, kwa sababu zinaanguka, huwezi enda haraka. Lakini kama umeweka belt utaenda kwa haraka. Every time you don't have the truth, you slow down your progress. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akusaidie kuwa mkweli katika jina la Yesu. Asuniangalilie jirani mwambie na kuombea ukweli. Naomba ukweli, naomba ukweli, naomba. Sasa hata sisi vijana ulikuwa kama huna belt uko na kinyasa tunaikunja. Ukiangalia mtu amekuja kinyasa mara nne, mpaka kama ilikuwa hapa iko hapa na inakaa kiskati, kwa sababu kuna vile hauna belt unang'ang'ana kufanya nini? Naona Getoka ni kama anakumbuka hizo story. Ukiangalia watu tu hapa unajua wenye walikuja vinyasa. Yaani unakuja aje?
Mshipi kama umekuta namna hiyo, unakaa kama uko na heshima kweli. Niguzie jirani, mwambie weka mshipi ya ukweli ndio ukae na heshima. Isiwe ni kufanya hivi na kufanya hivi, hapana. Lazima uwe na ukweli. It will help you as you move on. Can I hear an amen? So nimesema the helmet of salvation, the breastplate of righteousness, the belt of, hiyo ingine ni gani? The feet shod with the gospel of truth. Viatu ni injili ya amani na ya kweli. Haleluya. Pea mtu high five, mwambie wacha kutembea bila viatu. Wacha kutembea bila nini? Wacha kutembea bila viatu. Wapendwa, wengi wetu tumetembea bila viatu. Uko tu hivi kwa sababu haujabeba injili ya amani na ukweli. Mungu atusaidie ya kwamba ndani yetu tusiwe tuko na hizi viatu masharpshooter, wengine wako na high heel, wengine wako na ile, lakini viatu vya imani hatuna, hatujabeba chochote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie wacha kutembea na pati pati. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi enda pahali. Kuna pahali pamoja nilienda, sijui jamaa alikuwa amefikiria nini ama ni kusahau alisahau. Hata mimi kuna siku fulani nimesahau. Nimechomoka kwa nyumba kwa haraka. Ndio, nimechomoka kwa haraka. Sasa unajua venye mtu kwa nyumba unavaa mafuruta. Ndizo zilikuwa hapo nje. Sasa nimevaa mafuruta, nivalie kiatu hapo. Lakini katika mbio zangu nilikuja nikaingia gari chwani kalibasi. Nikiwa hapo nje ndio nilijiuliza haki nikoje? Saa hiyo niko na suti na tai, nilikuwa naenda mkutano serious. Supposing ningefika kwa mkutano na suti na tai, alafu nichomoke na mafuruta. Si una vile watu watakuangalia tu hivi waone haki stress, kumbe imepata hata madaktari ndio wanashindwa nayo. Kuna vile mtu angesema huyu ndiye anatutibu akili, lakini yake ndio imezidiwa. Sasa shida ni kwamba Wakristo tuko wengi, tuko sawa huku juu, lakini hatujavaa viatu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusalimiane hivi wale hawajavaa viatu. Jehova akupatie viatu katika jina la Yesu. Mwenye hana viatu ni yule hajabeba injili ya ukweli na ya amani. Praise the living God. Siupe mtu high five, mwambie beba injili ya ukweli na ya amani. Unaweza ambia watu mambo mazuri. Hallelujah. And then we have the shield of faith. Tukitoka the shoes, we have the shield of faith. The shield of faith. Ngao ya imani. The shield of praise the living God. The shield of, na sisi ungekuwa umetupatia hiyo tayari, ungetupatia Ephesians 6 hapo, umefika hapo. Alafu utarudi hapo. The shield of faith. Ya kwamba umebeba imani sawa sawa. Pea mtu high five, mwambie I pray that you will have faith in Jesus name. Hallelujah. And then ya mwisho inakuwaga the sword of the Spirit, which is the word of God. The sword of the Spirit, which is the word of the sword of the Spirit, which is the word of God. Ephesians chapter number 6 from around 5 to 13. Hallelujah. Mwenye anaandika utaenda ujisomee. Ephesians chapter 6 5 to 13 there. Lazima tuwe na neno. Shida wengi wetu hatuna. Unajua ukisikiza hizo weapon zote, helmet ni defensive, si ni ya kuzuia. Breastplate ni defensive, ni ya kuzuia, si ndio? Shield ni defensive, ni ya kuzuia. Belt ni defensive, ni ya kuzuia. Viatu ni defensive, ndio usikanyange mikuki. Lakini ile offensive yenye unaweza pigana nayo, uattack nayo, ni hiyo moja, the sword of the Spirit, which is the word of. Therefore put on the full armor to stand. Hebu enda kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Ehe, mmejifunga ukweli kiunoni. The truth buckled around your waist. Hallelujah. Number 2, the breastplate of righteousness. Ehe, endelea hapo ndio tu nini hivyo. Ehe, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Ehe. In addition, take the shield of faith, which can extinguish. Hii ndio nilikuwa nataka tupate. Which, hebu rudi hapo screen ndio nilikuwa. Which can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Imani yako ndio itazuia mishale yote. 2:15. Mishale yote hapo hapo ni sawa. Kiswahili Inasemaje? Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Wapendwa, maisha haya kuna mishale yenye moto ya yule mwovu, na si mishale tu, mishale yenye moto, na sio mchezo, ni mishale ya kukumaliza. Shetani anakaa hivi anaamua ile mshale nitarushia mama Kone hii, hii namaliza mara moja. Unarushiwa mshale, unashindwa kuliendeleaje. Lakini nataka kuambia, the moment uko na imani utaweza kuzuia hiyo mishale yote katika jina la Yesu. Shetani hatatuweza. Si mtu aseme amen. Hebu nirudishe 16 bado, juu tulikuwa tunaunganisha hii na Nehemiah 4:15. Nehemiah 4:15 Biblia inasema, Nehemiah akaambia watu, shikeni upanga, shikeni ngao, wengine wakae na mishale, ili tuweze kujizuia kutokana na adui. Nasi wa Kristo tukitaka kuendelea kuwa na ngao ya imani, ndio uweze kuzima mishale ya shetani. Haleluya. Angalia jirani, mwambie unahitaji imani. Angalia mtu mwambie unahitaji imani ndio uzime. Haleluya. Nikisema unasema zima, ndio uzime dhambi, kuonewa, madharau, ukiingililiwa, ukidhihakakiwa, ukisemwa vibaya, ukiongelewa vibaya, wakisema unajiinua, wakisema unajionyesha, hizo zote unazima kupitia imani katika jina la Bwana Yesu apewe sifa. Tunazima mishale yote, shetani apende asipende, ndio tuweze kuendelea. Kana hiyo amen. Wapendwa, unajua unapataka watu waliisha, unauliza ni nini siku hizi sikuoni ukisafu? Ni vile nilipitia, ni yale niliona. Wapendwa, kile unakosa ni ngao ya imani. Ni ngao ya nini? Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ni ngao ya imani. Boniface, ukiwa na ngao ya imani, hata shetani ajaribu kuja na njia gani, utasimama hivi, unamwambia shetani, jua niliokoka na kuna silaha nilipewa, ni ngao ya imani. Kwa hivyo hautaanguka, utasimama. Watu wakuingililie, wajaribu kukurudisha kwa dunia, utasimama kwa imani katika jina la Yesu. Na leo ninatangaza kila mmoja wetu pokea ngao ya imani katika jina la Yesu. Receive that one in the name of Jesus, the shield of faith in Jesus' name. Ili shetani hata akijaribu kutuzima, anapata tumesimama. Can I hear an amen? Najua wale ambao mnapenda kuona tu movie, kuna vile unaonaga mtu amechapwa mishale na nini, hata na mabunde amechapwa, lakini baadaye unaona amesimama kwa sababu alikuwa na kihelmet chenye ni bulletproof. Unaona amefanya nini? Ninaomba katika jina la Yesu, hata mambo yakiwa magumu namna gani, Jehova akukinge na mishale yote kwa imani katika jina la Yesu, ya kwamba baada ya changamoto wanaona unasimama in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Shadrach, Meshach na Abednego walipoingizwa katika tanuri la moto, kile kiliwakinga ni imani walioingia nayo, kwa sababu walikuwa wameambia mfalme, Mungu wetu ana uwezo wa kutuzuia na haya maovu, lakini hata kama hatafanya bado yeye ni Mungu. Waliingia na imani, na hiyo ngao ya imani iliwazuia kutokana na moto uliokuwa umewakishwa. Leo naomba wacha imani yako ikupiganie, ikushindanie katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. That shield of faith. Hiyo ndio ilifanya Nehemiah akaendelea kujenga. He had faith in the God who had called him. Alikuwa amejua kuna Mungu aliyeniita na huyo Mungu aliyeniita ni mwaminifu. Leo nataka kutangazia mtu hapa ya kwamba Jehova aliyekuita ni mwaminifu. Kile alichoanzisha atakamilisha katika jina la Yesu. Kazi njema alianzisha ndani yako hata I cannot give up katikati, lazima akamilishe. In the name of Even when you feel like giving up, know that the God who started the good work in you is faithful to complete it in Jesus' name. The Bible says he is Alpha and Omega. He knows the end from the beginning. Anajua mwisho kutoka mwanzo.
He knows the end from the beginning. Akiangalia maisha yako hivi, anajua wewe Grace, hivi ndivyo kutakuwa mwisho. Kwa hivyo usisumbuke na hapa katikati, as long as uko na imani. Usisumbuke na kile unapitia hapa. Ambia Jehova, I believe and I have trust in you. Kazi ulioanza ndani yangu, wewe ni mwaminifu, utaikamilisha. Hapa katikati kunaweza kuwa na changamoto. Kina Sanbalati na Tobia wa Amoni, wa Ashidodi na Waarabu watakuinukia, lakini mradi uko na imani, unaweza simama useme jambo moja najua kama John ni kwamba kazi Mungu ameanza atakamilisha katika jina la Yesu. Usiogope kile kinaendelea katikati. There is a God in heaven who has got a good plan for you. Whatever he started, he is gonna complete it in the name of Jesus Christ. Because God is not a man for him to lie. Nasema tena, Mungu si binadamu adanganye. Kile ameanzisha atakamilisha. Nasema kile alianzisha atakamilisha. Nasema kile alianzisha atakamilisha. Kile alianzisha atakamilisha katika jina la Yesu. Kile amesema atatenda katika jina la. What you need is that faith. You need that faith. Hallelujah. Because he started it, he's gonna complete it. Take heart, my friend. Take heart, my brother. Take heart, my sister. Hata ukiwa kwa biashara uone imeenda chini, have faith, alianzisha ataikamilisha. Ukiwa katika kazi utishiwe na mabosi, have faith, aliyeanzisha atakamilisha. Ukiwa na project uone ni kama hautaweza, have faith, aliyeanzisha atakamilisha. Wale wanasoma, have faith, aliyeanzisha atakamilisha. Ukijiuliza fees itatoka wapi, have faith, aliyeanzisha atakamilisha. And I release that grace over your life now. The grace of the task being completed in the name of Jesus. Neema ya kazi kukamilika katika jina la Yesu. I came to tell somebody ya kwamba Jehova hatakuaibisha in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Kuna wimbo moja ya Kigiriki inaimbangwa hivi: Aya mahana mwathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana mwathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Inasema hawa wanakaa Mungu wao, hawa hawajui kushindwa ni nini. Kana hiara ni meme. Wapendwa, unajua kuna kitu Mungu hajui. Kuna kitu Mungu hajui. Mungu hajuagi mambo yote. Peshi. Unajua tunasemaga hizo kuna kitu hajui. Ni gani hiyo? Hajui kushindwa. Mambo yote anajua lakini hajui kushindwa. Si upe mtu high five mwambie huyu Mungu wetu hajui kushindwa. Kwa hivyo hata wewe hautashinda. Hawa ni wanakaa Mungu wao, hawajui kushindwa ni. Na ninaomba katika jina la Yesu, may you walk in the grace of victory in the name of Jesus. Tembea katika neema ya ushindi, tembea katika neema ya uwezo in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Walk in the grace of victory. Nehemiah akatembea katika neema ya ushindi. Na wewe leo nakuombea, tembea katika hiyo neema. Tembea katika hiyo neema. Nasema tembea katika hiyo neema. Katika jina la asiupatie watu wawili high five, waambie tembea katika hiyo neema. Na hiyo neema inatokana na imani. Amen. Twende haraka ndio tumalize. Pia toa ngao ya imani, pokea chapeo, helmet of salvation. Najua kuna wakati fulani hapa Kitengela ungechapa barauni, hakuna nduthi ilikuwa inaenda bila helmet. Walitishwa kila mmoja anavaa he. Hata sisi tunaambiwa ni vizuri kuzuia kichwa. Haleluya. Angalia jirani mwambie zuia kichwa. Angalia mtu vizuri mwambie zuia kichwa. Tunazuia kwa wokovu. Haleluya. The helmet of salvation. So do this within the helmet of chapeo ya wokovu. Kichwa chako ukitaka kiwe sawa, walk in salvation. Na ukitaka kujua ni ukweli, mimi hupatana na watu wengi katika kazi yangu ambao wameruka kichwa. Kuruka tu vichwa completely. Kuna kitu watu wakienda wavute kunywa madawa, wachape bangi na huku vitu kama hizo, kichwa tu inaruka.
Kuna kitu tunaitaga drug induced psychosis. Kama kuna ugonjwa umepata watu wengi, especially young people, ni hiyo tunaita DIP, drug induced psychosis. Psychosis ni wazimu. Yule mtu mwenye ako na shida ya kichwa tunasemaga he has a psychotic disorder. Lakini sasa kuna wengine wanapata hiyo psychosis, lakini si kwamba imetokana na maybe mambo hereditary na vitu zingine, ni kwa sababu ya kutochungwa vichwa vya wakaingiza mara sijui bangi, mara wakaingiza Kericho, mara wakaingiza Wajackoyah, mara wakaingiza hivyo hizo vitu zote, hata pombe ina cause alcohol induced psychosis. Mtu alikunywa, sijuzi mliona ni wapi huku alikufa, ni Kirinyaga ama ni wapi? Wamekufa watu wengi, hata si Kirinyaga, Kitengela wamekufa wangapi? Wengine walipoteza nini? Huku linda kichwa chako kwa wokovu. Usipookoka utaenda tu hapo ujipate ulitupa laini, sababu umefanya mambo zingine. Kwa hivyo jichunge. Haleluya. Wewe unaenda tu unaona, si ni kukunywa tu kidogo, si ni kabash, si ni kabate, sijui ka Gilby, sijui kanini, si ka whatever, si hivyo, lakini you are messing up with your head. I pray in the name of Jesus, may God give you the helmet of salvation. Na uvae, sikiza, shida haikuwaji watu kukosa helmet, shida ni kuvaa. Hawa watu wote, hakuna nduthi inanunuangwa bila helmet. Ni kweli ama si kweli? Ukienda kununua pikipiki lazima pia unauziwa nini? Si unauziwa helmet. Lakini watu wanazivanga. Zingine hata mtu anaachanga kwa nyumba. Sasa hata wokovu shida si kwamba hata una tunasemaga Bwana asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini hauvai huo wokovu, unauachanga nyumbani. Haleluya. Niguzie jirani, mwambie beba wokovu wako, enda na helmet. Angalia mtu mwambie enda na helmet. Sawa sawa. And then 17 after hiyo kuzima 17 ndio enda 18. 18 ndio nataka And pray the Spirit on all occasions with all kind of prayers and requests with this in mind. Be alert, always keeping on praying for all the lost people. Lazima we be alert. Nehemiah was alert. Nehemiah was alert. Biblia inasema aliangalia akaona hawa watainuka, akasema wengine chini, wengine juu. He was alert and then he was also in prayer. Praise the living God. Kwa wale wanaandika mambo matatu. Those who will build their lives, build their families, build their businesses, because it's about building. Because we must build, we must build, build your future, build your family, build your faith, build your work. Kuna mambo kadhaa lazima ufanye. Number one, you must fight criticism. Lazima uinuke kinyume na criticism. Nataka kuambia hivi wapendwa, kila wakati umeinuka kufanya kazi ya Mungu, you will be criticized. Hakuna wakati criticism kwa Kiswahili ni nini Bahati? Ehe, lazima utapata kejeli. Anajifanyaga aje? Kwani ni yeye? Nini? Kwani hiyo criticism lazima inuke. But if you are a serious builder, you must fight criticism. Hallelujah. Angalia jirani mwambie usijali ukikejeliwa. Nehemiah alikejeliwa, sembuse wewe. Wewe ni nani? We hata jina yako ni hii ya kawaida huku tu. Ni Sami. Sasa yule ni Nehemia na alikejeliwa, sembuse. Kwa hivyo you must fight criticism. And never mind those who criticize you. There is a man who was called Dale Carnegie. Dale Carnegie alisema, any fool can criticize. Any fool can condemn. Any fool can complain. And most fools do. But wise people, they correct and they help. Wise people, they correct and they... If I'm a fool, Bridget akuja hapa aibishe nisikie hajaiba vizuri, kile nitafanya ni kumcriticize. Nitaita Bahati nimwambie, Bahati wewe ndio kiongozi wa hii team na mnaonaga tu mpe Bridget kabisa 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 kabisa, mkiangalia mnaona ni British mnaweza. Sasa hiyo ni criticism na hiyo ni kusema I am a fool. Bwana Yesu asifiwe. But if I'm wise, nitakuja niite Bridget. Nimwambie Bridget, unaona hiyo wimbo uliimba haimbagwi namna hiyo. Haimbagwi namna hapo ninafanya nini?
Correct? Nina correct. Hallelujah. Ninafanya when you are wise you are, lakini a fool will do what? Criticize, condemn, complain. Hallelujah. Angalia jirani, mwambie kaa pande ya wise, toka pande ya hao wengine. Don't be a criticizer that there is nothing you ever see good. Hallelujah. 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 Umejawa na neema na neema tele. Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Amo kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Wewe umejawa na rehema na neema tele. Wewe umejawa na rehema na neema tele. Bwana, wangapi wamejua nimecorrect? Mmejua hapo kuna mahali nilikuwa nina correct, eh? Nimecorrect hapo. Si correction imeshikwa, eh? Lakini mwingine ataenda kucriticize. Kucriticize. Kuna ingine napendaga kucorrect. Ni gani nikumbushe? Hapa ya watoto kuna moja napendaga kucorrect. Inakuaga? Na ni hata leo imeimbwa na mtoto. Utanikumbushe kuna ingine ni kucorrect. Angalia mtu mwambie don't criticize, correct. Don't criticize or correct. Kama unajua kama mimi kama kuna nakuaga na corrector. Unajua huyu anaendaga kunicorrect hata mahubiri. Inakuaga na corrector hata kwa mahubiri ataniambia na hapo na hapo ni correct. Nikiimba wimbo roho ninakuwa na correction. Kila wakati kwanza nina correctiwa, ingine hata nina correctiwa nikienda pale haibagwi hivyo. Sasa hiyo ni correct. Angalia jirani mwambie correct, don't criticize. Lakini mtu mwenye siri ndiye ataenda akisemaje, hapo aliimba namna gani? Hebu pea mtu high five, mwambie don't mind criticism. Every good builder will be critical. Haya, twende kwa haraka. Every good builder must fight conspiracy. Kuna vitu inaitangwa conspiracy theory. Hebu nipatie First Peter 5:8. Kuna kitu inaitangwa conspiracy theory. Conspiracy ni watu waungane hivi waamue conspiracy. Waamue huyu sasa ndiye tuna deal na yeye. Wakae hivi waamue huyu ni Roda, sasa wa conspire. Vile tutamaliza huyu Roda. Conspiracy wanaunganika. Na conspiracy kuna kuwaga na two theories. Hata wanatungaga ka story na kanaingizanwa mpaka kanakaa ni ka ukweli. Inaitwa conspiracy. Ehe. First Peter. Ehe. Be alert and of sober mind, because your enemy the devil prowls around like a lion looking for somebody to devour. Lazima ujue shetani kazi yake ni kuzunguka akitafuta mtu wa kumaliza. Kiswahili nasemaje? Akitafuta mtu ammeze. Conspiracy theories zinakuwaga zimejaa kwa sababu kazi ya shetani ni kutafuta mtu amumeze. Haleluya. Lakini natangaza katika jina la Yesu, sisi kama people who are wise hatutamezwa because we are alert in the name of. Kwa hivyo akaambiwa be alert and of sober mind. Muwe na kiasi na kukesha. Be alert and sober. Siupatie watu wawili high five, waambie be alert and of sober mind. Hallelujah. Every wise builder must also fight complain. Complain. Angalia mtu mwambie don't become a complainer. Usiwe complain. Usiwe complainer. Usiwe complainer. You must fight complainer, but don't also become a fighter. You must fight criticism, fight conspiracy, fight complaint. Hallelujah. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ehe. Now, for you to be able to make it, number one, every person must pray. Angalia mtu mwambie we must pray. We must pray. Hebu nipatie Jeremiah 33:3. You must pray. Wakati huo Jeremiah wanajenga, viongozi waliomba na wafanyikazi wakao. So msiache maombi yawe ni ya viongozi. Kila mmoja lazima aombe. Angalia mtu mwambie omba. Omba tafadhali, omba. You must ensure you pray so that God will help you. He has helped. Anasema hivi ukimuita, niite nami nitakuitikia.
Na nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Call on me and I will answer you. And I will tell you great and unsearchable things you do not know. I pray in the name of Jesus, may the Lord answer you. I say may the Lord
Call unto him and he will answer. Call unto him and he will answer you. Ukimuita atafanya nini? Haleluya.
Ukimuita atakuitika. Call unto me and I will answer you. Hallelujah. Then, to be able to finish the work, we need unity. Angalia mtu mwambie, we need unity. We need unity. Hawa watu walikuwa united katika kazi, protect kazi na progress ya kazi. We need unity. We need, kama kuna kitu kinahitajika, kama ni katika familia, we need unity. Kama ni katika kanisa, we need chochote unafanya, you need what? Niangalie jirani mwambie you need unity. Na hata kanisa tunahitaji nini? Hebu shika mkono wa jirani yako. Hebu shika mkono tu. Upande moja. Sasa sioni kama utafanya vile nataka kufanya ukishika pande hiyo. Kuna wimbo tulikuwa tunaimbishwa na mwalimu wa church school kitambo, ilikuwa inaitwa Tuvute. So watu wakiwa pamoja, haiwezi fika hapa. Watu wakiwa pamoja, hebu kuja hapa. Acha nitumie huyu. Hata nikimuvuta nimemtolea mbuzi. Kuna mtu nisikia juzi akisema ati wa mama muheshimu mbuzi. Kuna wakati mtabadilishwa na mbuzi. Mbuzi ziende kwenu na wewe uende kwa kina mbuzi. So hiyo ama haiendagi hivyo? Ama tuseme hata ni ng'ombe. Basi wewe wa Masai heshimu ng'ombe. Peshi kuna wakati wewe utaenda kwa kina ng'ombe na ng'ombe waende kwenu. Si unaona ni zamani. Sasa unity ni kusema we go together. Amen. Tunasema so tukienda pamoja, supposing now avute pande hiyo na mimi pande hii, will we be able to make it? Lakini tukienda hivi, si lazima uonyeshe watu kuna nguvu kunishinda. Sasa wewe, si lazima uonyeshe. Si hata nyinyi mnaona ako nayo kunishinda. Sasa si you know. So tukienda, kama tunataka kufanya kazi, lazima tuvute pande moja. Na hiyo wimbo ilikuwa inaitwa Tuvute Pamoja, tuvute kwa nguvu, tuvute kwa upendo, pamoja kwa jina lake. Haleluya. Mkitaka kwenda pamoja lazima mvute kwa nguvu, mvute kwa upendo, pamoja kwa jina. Ehe, sasa twende vizuri. Tuvute pamoja, tuvute kwa nguvu, tuvute kwa upendo, pamoja kwa jina lake. Pamoja, pamoja tusimame, pamoja, pamoja kwa nguvu, pamoja, pamoja kwa upendo, pamoja kwa jina lake. Pamoja, pamoja tusimame, pamoja, pamoja kwa nguvu, pamoja, pamoja kwa upendo, pamoja kwa jina lake. Haleluya. Tupigie Bwana makofi kama unaamua tutaenenda kwa umoja. Now, ukitaka kuendelea, you must be united. Pea watu wawili watatu waambie unity in working for God. Na ile tunaita unity of purpose. Unity of, pea watu wawili waambie unity of purpose. Hallelujah. So be determined. Be determined. So I want to say this, that spiritual work requires spiritual wisdom. And spiritual wisdom is available to all those who need it. Hallelujah. Tumalizie na James 1:5. James 1:5. Kama kungekuwa na Biblia ya Sheng, ingekuwa James 1:5 ingekuwa inaitwaje?
Eh? James moja nguvu. Eh? James 1:5. Inasema hivi: lakini mmoja wenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Anyone lacking wisdom, ask from God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. May God give us wisdom. Nasema may God give us wisdom. Jehova atupatie hekima ya kufanya kazi katika jina la, so that we can fight for our faith. Hallelujah. We can fight for our future and fight for our families. Hallelujah. Tunakubali tutapigania imani yetu, tutapigania kanisa letu, tutapigania future yetu, tutapigania jamii zetu. We will fight and God will give us wisdom in Jesus. Si tusimame tuombe sasa. Masaa yetu ni kama yameisha. Yes, tusimame tuombe tunapoaminia Bwana huyu ambaye ni mwaminifu na ni mwema. Amen. Yes. Na hapa kuna pledge kabla tusahau, nimeona Secretary Bahati, note hiyo ni pledge ya 1000 ya jina ndiye akumbuke kuondoa Elizabeth, ya Elizabeth. Pledge ya Elizabeth ya 1000. Kuna mwingine alikuwa nayo, unajua ukifunguka hiyo mlango sasa nifungue. Kuna mwingine alikuwa na yake pledge yake sawa, lakini pia ukipata weka kwa account. Lakini nataka tu tuombe, tuambie Bwana, wewe ambaye hupeana hekima, tupatie hekima katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mwaminifu, tusaidie. Hiyo tulikuwa tunasema number 1, look, angalia mtu mwambie angalia. Mwangalia tu mtu mwambie angalia kile Mungu ameweka ndani yako. Number 2, mwangalie mwambie inuka. Look and then arise. Hallelujah. Arise kama Nehemiah, ufanyie Mungu. Nehemiah aliangalia akaona ukuta umebomoka, tena akainu. Kwa hivyo angalia, alafu unuke. Alafu aliwaambia also look, angalia, look unto what God has done. Hebu nimalizie na ngapi? Ilikuwa 4 what? Ni 20 ama ni 14? Nipatie kitu kama hiyo tuangalie. You must look, arise, remember, and act. I think it's 20. Yes. Hebu tupatie 20. Mambo, wherever you hear, join us. Our God will fight for us. Is this 19? 19. Let me see which one I want. 20. And spread out 18. Ukikosa hiyo enda 21. And each of the builders wore as he said as he worked, but the man who sounded the trumpet, hebu tuende 21, 21, 22 hapo hivyo tukajitia 22. Yes, I think it's 22. At that time, yes, I said to the people, have every man and his helper stay inside, so that they can serve as guards and day and night. Endelea 23. Alafu akawaambia, neither I or my brothers or help took off the clothes, each had their weapons ahead. Endelea 24, kila mmoja akawa ameshika vitu zake. Oh, imefika mwisho ama ni 18? I think yes, give me 18. I think ni 18 waliofuatana. 18, each of the builders was 16. 16, 15, kuna basa pata tafuta. Nao wajenzi 16 kila mmoja, hiyo tulikuwa tumenini, were building those who carried 16, 16, one hand, 16, and there was that day. Wow. Half of the men did the work, half equipped with spears, shields, bows and armor. Unaona vile nilikuwa nasema kila mmoja alivaa silaha ya. Kwa hivyo nataka uambie Bwana nisaidie nivae silaha ya wokovu. Kila mmoja akavaa 15. The officers there who were posted, kila mmoja akavaa, na waliposikia hivi wakatanga 14, wakaenda 14. Yes. After that I looked up to the nobles, yes, and said to the officials, the rest of the people, don't be afraid. Angalia jirani mwambie don't be afraid. Sasa tumalizie na hii. Angalia tu mtu vizuri mwambie usiogope. Nikawaambia maafisa wengine walio msiwaogope. Asiangalie mtu vizuri mwambie usiogope. Mkumbukeni Bwana. Nataka mtu ashike hivi, usiogope, kumbuka Bwana. Remember God, kumbuka vile Mungu amekufanyia, kumbuka kule amekutoa, kumbuka neema amekupea, kumbuka vile amekutendea mema. Angalia mtu mwambie remember the Lord. Remember the Lord who is greater and awesome. And then fight for your families, fight for your sons, Fight for your daughters, your wives, and your homes. Fight for your church. Fight for your business. Fight for your work. Fight for your faith. It is time. Don't be afraid. Remember the Lord who is great and awesome. Amen. Dakika moja nataka ufungue kinywa chako. Just for a moment. Just tell God, help me, O God, to put on the full armor in Jesus' name. Fungua kinywa chako na mwambie Bwana, nipatie silaha zote in Jesus' name. Open your mouth now. May the Lord help you to put on the full armor in the name of Jesus. To put on the full armor so that you may fight every scheme of the enemy, because our enemy, kulingana na 1 Peter 5:8, anatembea akitafuta mtu wa kurarua kama simba. Yeye sio simba, lakini anatembea kama simba akitafuta cha kurarua. Mungu akusaidie ya kwamba hautararuliwa in the name of Jesus. Tena Jehova akusaidie that you will not be afraid in Jesus' name. Jehova akusaidie to remember God and to remember his grace over your life. Na ninaomba sasa, pokea neema ya kujenga maisha yako, kujenga biashara, kujenga jamii, kujenga imani, ya kujenga hata kazi tunaendelea, kujenga kwako wewe mwenyewe, kujenga career yako, kujenga mambo yote yanayohitajika. May you receive the power to build now, to build now, the power to build in the name of Jesus. Pokea hiyo neema ya kujenga na ujenge katika jina la Yesu. Receive that grace now. Pokea hiyo neema ya Nehemiah. Hautaogopa. Rise above criticism, rise above conspiracy, rise above complaint, rise above. Don't be slowed down. Usinyamazishwe na usiwekwe hali ya kutoendelea. Don't be slowed down by the devil. Sanbalati, Tobia, Geshem, Mwamu na Mwarabu, ninatangaza katika jina la Yesu, you have the power to rise above your enemies. I say you have the power to rise above your enemies. The one who started the good work in you will help it to come to completion in Jesus' name. Be encouraged in the Lord in the name of Jesus. Don't give up. The Lord is together with you. Rise up and walk with faith and courage. May the Lord give you that faith. Walk with salvation, with the truth, with righteousness, the grace of God over your life in Jesus' name. Receive that power now in the name of Jesus. Kuna jambo umeaminia Bwana, inua mkono wako. Bwana, kumbuka wapendwa hawa. Chochote wamekuaminia, Bwana watimizie katika jina la Yesu. Timiza mfalme katika roho zao, mioyo yao, maisha yao. Timiza katika mahala ambao wanakuhitaji. Bwana, kuna maombi walio nao. Fungua kinywa chako kile unataka Bwana afanye. Kuna neema ya kupokea sasa katika jina la Yesu. Pokea in the name of Jesus. Kuna neema ya kupokea. Pokea kile umeaminia Bwana. Pokea kile umemwaminia. Pokea. Receive us by your prayer. Receive us by your desire. Receive it now. Receive it now. Pokea in the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Tunasema piga makofi sababu umepokea. It is done, it is done, it is done. It is done in the name of Hallelujah. Sijui kama kuna mtu hajaokoka unataka kusema I give my life to Jesus. Unataka kupeana maisha yako kwa Bwana. Are you there? Not born again. Not born again. You want to give your life to Jesus. Wewe Bwana mwema na mwaminifu, uliyepeana mwana wako wa pekee kwa ajili ya dhambi zetu, tunasema ni asante kwa kutuokoa na kutupenda. Ni asante kwa kipawa cha wokovu, kipawa cha damu ya Yesu na Kalvari. Na sasa naomba Bwana, yeyote aliye hapa ambaye hajakujua jifunue kwake, na wale tumekujua Bwana, ninaomba tusaidie kuzaa matunda yanayolingana na wokovu. Tusaidie kuendelea bila woga, kujenga imani yetu, kufanya kazi yako na mambo yetu pia, na zaidi tusaidie kuvaa silaha ili mwovu asituangushe, tusiwe discouraged, lakini we rise up in victory. Natangaza ushindi juu ya maisha yako. I declare victory over your life now. I declare favor over your life now. I declare the grace of God over your life now.
Wewe ni wa kubarikiwa, wewe ni wa kuinuliwa, wewe ni wa kupokea neema ya Bwana. Natangaza hauwezi enda chini, wewe ni wa kuinuliwa. Wewe si wa kudhihakiwa, wewe si wa kupata aibu, wewe ni wa kupata kibali. Receive that as your portion now. I declare you are blessed and you are favored. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord.